Salamu alaikum mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nikukaribishe tena leo katika harakati zangu za kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Latifa Mohamed. Tushukuru Mungu kwa kuwa tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani salama na tayari tushamaliza fungu la 10 la kwanza na tunaelekea kwenye fungu la 10 lingine, tukimaanisha katika zile fungu tatu, 13 zile ndo tunaanza la pili, tumeanza jana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, na yule ambaye hayupo vizuri kiafya imempelekea asifunge mwezi huu, basi Mwenyezi Mungu hatamfanyia wepesi ili haendelee kwenye viungo vingine, maana muda ni bado. Hapa pembeni yangu nipo na ustazi ambaye tunataka kujifundisha au kujua mawili matatu kutoka kwake ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa ustazi nani?
Kwa majina anaitwa Heri Suleiman Kafuku. Ni mkazi wa Gongo la Mboto. Ndivyo.
Sasa ustazi wangu, tunaomba utufundishe faida za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bismillah. Kwanza asalamu alaikum. Faida za Ramadhani zipo nyingi, ila mimi kwa niliposoma nitazikategori kama mbili. Kwanza kiafya, pili kiimani. Ramadhani inasaidia sana mwili wako kurudisha katika ile hali ya kawaida.
Vijana Power.
Kwa ndani ya mwezi mmoja unapoweza kufunga, basi zile taka mwili nyingi zinaanza kutoka. Kwa mwili unaenda kudigest fat ambayo ilikuwa haina matumizi kwa ule muda unaokaa ukiwa na swahumu. Kwa hiyo kiafya inakuwa inasaidia sana, kuacha na spiritual kwanza. Kwa afya mwezi wa Ramadhani unasaidia sana sana mtu kurudi katika condition nzuri ya afya. Katika masuala ya kiimani, Mwenyezi Mungu pia anasema ndani ya Ramadhani ni muda peke yake ambaye huwa anawasogelea waja wake kuwasikiliza mnataka nini, na pia huwa tunasamehewa madhambi. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, tunapoambiwa unapofika ule usiku wa Lailatul Qadri, unapoamka usiku na kuswali, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yako mengi ambayo yalikuwa na matatizo. Kwa hiyo ni fursa kwa Waislamu kutumia nafasi hii kusogea karibu na Mwenyezi Mungu, pia na kufanya toba ambayo itaturahisishia sisi kuelekea katika ucha Mungu.
Vijana Power.
Kitu gani ambacho Muislamu anatakiwa kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mambo ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yapo mengi. Yapo mengi sana ambayo yanakusababisha usogee karibu katika ucha Mungu. Cha kwanza, kuna mambo kama nilivyosema kwamba unatakiwa ufanye mambo ambayo yenye faida, usifanye mambo ambayo hayana faida. Kwa mfano, usipende kukaa kijiweni kupiga story mchana. Ni mambo ambayo yanakupotezea muda. Kwa hiyo ule muda wa kuchuma zile swawabu unazikosa. Kwa mfano kama mchana unajisikia somo kali, basi kakae msikitini, lala kama umechoka sana. Kama hujachoka sana, basi taja uradi subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa biidhnillah. Yani unataja zile zikri za Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa kadri unavyozidi kuzitaja, basi nafsi yako inakuwa inasogea karibu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ni faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo zile swawabu unazozipata ni kubwa tofauti na ile miezi ya kawaida. Kwa hizo ni moja ya faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata wale manguli unakuta kwamba mtu alikuwa mkorofi, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani unakuta anapata utulivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani mashetani wote anawafungia. Kwa hiyo inabakia ni nafsi yako. Kama ulikuwa umezoea maasi, basi unakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unajitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na ukikaa sawa, basi unakuta hata miezi mingine unabakia wewe unaendelea kubaki katika njia sahihi ya ucha Mungu.
Kuna wale wanakuwa wanafunga lakini hawaswali. Je, ustazi, inaswi?
Haiswi. Kwanza kwenye funga ni kukaribisha na Mwenyezi Mungu, na moja ya kifungo cha katika Qur'ani tutaka tuswali, lazima tuswali. Mambo mengine huwezi ukahukumu kwa sababu funga ni ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaijua. Na katika swala la ibada tunaamini kwamba ili funga yako ipokelewe lazima uswali. Sasa kama huswali, Mwenyezi Mungu ndo anajua hayo mambo yako ndani tena. Mwenyezi Mungu Allah alam, yeye ndo anajua mtu asiposwali atampa adhabu gani na akiwa amefunga. Lakini aya ziko moja kwa moja. Ukiwa unafunga alafu uswali, basi sasa unakaa na njaa. Kwa hiyo yatupaswa tujitahidi kuswali, na tukiwa tunafunga basi utaona radhi za Mwenyezi Mungu katika wepesi wake.
Na kuna wengine hawaswali wala hawafungi, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanatoa sana sadaka.
Je, na wao Mwenyezi Mungu anawapokea kwamba wanatoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au sadaka zao hazihesabiki?
Haya maswala ni ya kielimu sana, lakini nitajaribu kujibu kutokana na nilivyoelewa. Yaani swala ni ufunguo wa swawabu zako. Yaani unapokuwa unaswali huwa inafungua swawabu unazozifanya. Ila pia Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu. Yaani anazijua nafsi zetu tofauti na sisi tunavyozielewa. Kwa hiyo siwezi nikatoa fatwa kwamba huyu mtu bwana ametoa sadaka basi kama hajaswali hajafanyaje zero minus. Lakini unaweza kukuta kumbe ndani ya nafsi yake kuna jambo la ibada analolifanya ambalo halionekani mbele za watu. Kwa hiyo siwezi nikatoa hukumu moja kwa moja, sije nikapotosha watu. Nadhani wako mashehe wenye elimu kubwa ambao wanaweza wakalizungumza hilo kiundani, ila kwa ninavyojua kwamba swala ndio inafungua swawabu. Yaani unaposwali basi kama ulifanya jambo mema ndio Mwenyezi Mungu analitia tiki lile. Kwa hiyo bila kuswali maana yake hata kama unafanya mambo mema nadhani atawekwa katika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye anatoa hukumu zenye haki. Sijajua, lakini naamini lazima kuna sehemu zitakuwa zinaenda, ila unaposwali basi Mwenyezi Mungu huwa anazipitisha hizo. Kwa hiyo anayetoa sadaka bila kuswali, kwa hiyo mimi naamini kwamba utalipwa kutokana na unavyoyafanya hayo. Kama utafanya mambo mema basi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako. Ila unapoongeza na kumalizia ile, kwa sababu swala ni lazima, basi nakufungulia mara mbili.
Na kuna wale ambao hawatoi sadaka wala hawafungi kabisa na hawaswali, lakini wanaenda wapi? Maka kuhiji. Je, hao nao wana fungu gani katika kwa Mwenyezi Mungu?
Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na unachokifanya. Kwa hiyo atakulipa kwa ule ujira uliofanya. Yaani kwamba umeenda hija, maana yake Mwenyezi Mungu atakulipa pale ulipofikia. Ila pia tunaambia tusiwe wanafiki. Yaani unafiki ni mtu ambaye unafanya kwa kuonekana, so unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuepuke unafiki, sababu wal munafikuna fi nari jahannam, wanafiki wote makazi yao ni jahannam. Kwa hiyo tukwepe unafiki.
Kuna nguzo ngapi kwa Muislamu?
Muislamu kuna nguzo tano. Kwanza shahada, ambayo ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hakuna hapana apostle, hakuna kiumbe cha kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Ya pili ni swala, kuswali swala tano. Ya tatu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tuliokuwa nao. Ya nne ni kutoa zaka. Na ya tano ni kwenda kufanya hija Maka, lakini hii kwa wale wenye uwezo. Kwa Allah akikubariki uwezo unaenda kufanya haji Maka.
Na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, kuna zile sita. Hivi sita ni zina umuhimu kufunga kwa kila mtu?
Umenikumbusha mbali, babangu akaniita sita shwari. Sita shwari. Mtu anaifunga zile sita na sababu yake ukiangalia zile sita ni kubwa mno. Yaani unafunga zile funga sita ni sasa umefunga mwaka mzima. Saa shumu unapiga sita, swabu zake ni sasa umefunga mwaka mzima. Sheikh, si mchezo. Kwa hiyo ni kama libonus fulani hivi la swabu ambazo alieleweki. Kama wale wanaopenda kucheza game, nadhani ukicheza cheza kuna zile na kama walicheza Super Mario, unaona zinagonga gonga hivi. Umeona kama walicheza watu game, kuna vitu vinaitwa coin. Wakati tunacheza kuna coin unazigonga, kwa hiyo max zinapanda. Kwa kuna sehemu unafika kuna coin fulani ukicheza unaikuta kubwa, ukigonga unaona zimejaa nyingi, ndio tunazungumzia kama swabu. Yaani ni package fulani hivi likubwa, yani huwezi ukalipima yani kwa hizo sita. Kwa hiyo tujitahidi, Mungu atubariki, tutapofika kwenye sita tuzifunge.
Kwa hiyo ni lazima kwa Muislamu yote kufunga.
Ile kuna mambo yanaitwa kwenye Uislamu, kwa nilivyosoma kidogo, yanakuaga kama yanakaribia kwenye sheria, lakini sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukafunga au usifunge, lakini katika ile miezi sita, kwa sababu katika ule mwezi mzima unaweza ukafunga taratibu taratibu, labda nikafunga mbili, kaja nikafunga mbili tena, nikafunga mbili tena, ukamaliza. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasema sio la faradhi, ni sunna kufunga. So ndio maana sababu yake imekuwa kubwa sana.
Shehe wangu, naomba nikuulize swali moja la mwisho kama sijakosea. Kuna ukifika muda wa kufuturu, asilimia kubwa unakuta watu wakisikia azana tu ndo wanaanza kufuturu, na kuna wengine unaona wanapita wanaenda misikitini. Hivi yupi hapo yupo sahihi?
Kwa elimu tunafundisha kwamba hutaki, mimi ninavyofahamu, kabla hujaingia kuswali magharibi unatakiwa kinywa kiingie kitu, aidha maji, tende, chungwa, kipande cha muhogo, ila ufuturu kwanza, Kuna kufuturu ukakaa chini ukaandali fanya maandalizi yale kwamba ndo unakula ile iftari. Alafu kuna kufungulia kwanza kinywa. Sasa tunachanganya kwamba mtu atakaa ile iftari kabisa ile yote. Pale umesikia dhana, chukua maji hata na tende zako mbili, kula, kaswali. Tia udhu, swali. Ukishamaliza kuswali umerudi nyumbani, unakula chakula kidogo pale, ujiandae na swala isha.
Mimi naomba nikushukuru sana shehe wangu. Una lipi la mwisho la kuambia watu ambao hawana matatizo yoyote lakini na wanajiweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hawafungi?
Cha kwanza ni msiba. Unajua ukiwa umelelewa kwenye imani, alafu unajua hatutaki kubeza watu, ila wakati mwingine unakutana na vijana mnafanana, mna nguvu, mnatafuta riziki, alafu anakuambia hafungi. Especially kwenye tasnia yetu ya filamu. Ni vitu ambavyo kiimani vinauma, ila kikawaida kwa adabu ya mazingira huwezi ukamshautia mtu, unatakiwa umuelekeze kwa kumbembeleza kwa adabu, ajue faida na hasara. Kwa vijana tusiishi kimazoea, kwa sababu maisha sasa hizi yamekuwa na masihala sana. Ila mlango wa kaburini unapofunguka ile ni elimu nyingine, na haya mambo pia yanatusababisha pia kuchelewa kimaisha. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaweza kukufungulia wewe kirahisi kwa sababu unatekeleza amri zake, na kuna mambo yataendelea kuwa magumu. Utashangaa unapata pesa alafu pesa ieleweki inaenda wapi. Kufanya kitu fulani uelewe kinaendaje, kwa sababu unakuwa unamkera Mwenyezi Mungu. Ila pia Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa kama hujaanza kufunga wai na fanya toba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Hata kama mshirikina atakusamehe tu kama utafanya toba ya dhati. Na huu mwezi ndio muda sahihi. Kwa kama kuna Waislamu wenzangu ambao bado hawajaanza kufunga, wanafanya masiala, wasichukulie jambo masiala. Hili jambo sio masiala kabisa. Linakukutua kiimani, linakushusha imani. Cha kwanza kama ufungi mwezi wa Ramadhani kwa Muislamu, ujue imani yako unazidi kuiporomosha. Otherwise uwe na sababu za kisheria. Na pia wasiishi kimazoea. Tumekuwa na desturi mbaya sana ya kuishi kimazoea. Tuishi kimazoea. Hivi vitu vipo, Mwenyezi Mungu alituumba kwa sababu tumwabudu. Kwa tutekeleze ifunga, tujitahidi tuswali na tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shukrani sana ustazi.
Asante.
Vijana Power.
Alhamdulillah, ndugu yangu Muislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka hapa napoenda kukuambia na kushukuru sana. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama unavyojua Vijana Power TV tunakuwaga na zoezi lile la kutoaga misaada kwa walemavu, wazee na watu wasiojiweza. Baada ya kutoa riziki tuliotoka nayo kwa Mwenyezi Mungu aliotupatia, tunawagea na wenzetu wasiojiweza. Mimi na wewe naomba tukutane tena wiki ijayo kwenye zoezi zima la kutoa sadaka. Naomba uendelee kutufuatilia YouTube na uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Vijana Power TV, Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Naitwa Latifa Mohamed, nyuma ya kamera yangu nipo na Masunda. Tukutane tena wiki ijayo.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.